Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Mtazamaji wa Mbengo TV, tuko na Abdu Kiba. Hii ni baada ya kuomba msamaha kuhusiana na swala zima ambalo walilifanya siku ya Simba Day kutokana na kuingia na jeneza uwanjani, na baadhi ya waumini wa dini ya Kikristo waliamua kuja viral kwa ajili ya kulizungumzia hili na kuwataka waombe msamaha. Wameomba msamaha, tuko naye hapa, tutapiga naye story mbili tatu kuhusiana na idea ya ile swala ambalo walilifanya siku ya Simba, lakini pia tutazungumzia swala la mpira ukizingatia yeye pia ni shabiki wa Simba. Tutazungumzia kuhusiana na kikosi kipya ambacho kilitangazwa siku ile ya Simba Day, lakini pia tutazungumzia vitu vingi kuhusiana na maisha yake ya mziki kwa ujumla. Abdu, mambo vipi?
Poa, mambo vipi?
Safi, uko poa?
Alhamdulillah, I'm okay.
Pongezi kwa ile show ambayo mlikuwa mmeifanya. Imeenda vizuri, show ilikuwa bomba, baadhi ya watu wameikubali even though kuna vitu ambavyo vimetokea mpaka imefikia hatua leo hii mmeomba msamaha.
Niseme shukran, shukran sana. Unaambiwa changamoto ni sehemu ya maisha, so tumepokea lililotukuta ni kama changamoto ambayo tunaishi nayo kwenye maisha ya kawaida.
Na first time ambayo ile tip ya ule ujumbe wa muumini au naweza nikasema mhubiri wa kanisa fulani alivyokuja kuiposti Gwajima, namzungumzia, alipokuja kui tweet, ilikuwa imekuja direct, umeonyeshwa kwamba kwenye simu yako ama ni mtu alikuja akakuonyesha bwana Gwajima amezungumza hivi?
Ilitumwa katika grupu la uongozi na aliweza kuituma ni meneja yangu Kapasa. Alisema umeiona hii na inabidi tuwajibike kwa ile ambalo linaonekana kwamba tumekosea. So
Ilikuwa ni group la uongozi wa Simba ama ni group la uongozi wa Kings Music?
uongozi wa Kings Music. Yeah. Kwa tulilipokea kwa mikono miwili na tukakubali kuwajibika. That's why right now tuko hapa. Tunaweza kuzungumzia mawili matatu ambayo tuliweza kupambana nayo na kukutana nayo.
Na uongozi kama uongozi walichukuliaje ile swala lilivyokuja viral vile na watu wengi wakaanza kutoa comment zao?
Wamechukulia ni sehemu ya haki za binadamu ambao kila mtu anatakiwa kuzungumza kwa kile ambacho anastahili kuzungumza, kikiwa kina makosa au hakina makosa. So wameichukulia hizi na wakaweza kusema kwamba itabidi uwajibike na uende ka apologize kwa sababu nyinyi mliweza kufanya watu wakafurahi, lakini wako watu wengine ambao hawajafurahi. So yeah.
Okay, uongozi wa Simba baada ya kupokea hili swala la wao kuomba msamaha pamoja na nyinyi, waliwaita labda mkazungumza kwa namna moja au nyingine?
Ilipigwa simu kuambiwa kwamba bwana, inabidi ili swala limekuwa liko serious na viongozi wa dini baadhi hawajapendezewa na hiki ambacho kimetokea. Kwa tunachotakiwa kukiona kutoka kwenu ni kwenda kukiri kwenye mitandao. Ina maana kuwaita waandishi wa habari na kuweza kuongea kwamba kweli tulichokifanya tulikosea, ingawa tulikuwepo hatujui kwamba kinaweza kikaleta taharuki tofauti, lakini tumekubaliana nao na tukaweza kufanya hichi kitu. That's why now tuko hapa tunaweza kusema jamani, tusamehewe, kukosea ni sehemu ya maisha ya binadamu, ingawa hatujamaanisha.
Okay, sawa. Wewe ni shabiki wa Simba. Kuna kikosi kipi ambacho kimetangazwa sasa hivi? Kwa namna moja au nyingine kikosi hiki ambacho tunakitazama kwa macho mawili sasa hivi, Simba tunaiona kwenye nafasi gani?
Nikiongea kama kiushabiki, Simba naiona mbali sana, ila tukiongea ki in general, yako matamanio ambayo sisi tunataka tena tunatamani iwe, lakini pia kuna yule ambaye anamiliki pumzi yangu mimi na wewe, pia ana maamuzi yake. Kwa nikisema kishabiki, Simba naiona mbali sana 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 sana. Inshallah Mwenyezi Mungu aipe daraja na aipe yale ambayo tunayafikiria yawe, ili tuweze kuwa katika wale ambao wapo. Ila pia tukirudi kwa Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi kwa kila ambacho sisi tulikuwa tunakitaka kukifanya ili Simba wapi iende.
Okay.
Yeah.
Kwa Simba na Yanga mechi ya tarehe 13 tunamweka nani nafasi ya kwanza?
Tunampiga astake, tutampiga astake.
Yanga huyo.
Tunampiga atake, tunampiga astake.
Okay. Sawa. Tukija kwenye swala zima la mziki, industry ya mziki inaenda poa. Uko chini ya management ya Kings Music, unaongozwa na bro, naweza nikasema. Kaka ndo ambaye anakusimamia wewe kwenye swala zima la wewe kufanya muziki. Kuna baadhi ya kauli ambazo zinaenda kwa watu ambao wako kwenye usimamiaji au magrupu fulani ya mziki, wanakuwa wana unyonywaji ndani yake. Upo kwenye management ambayo inakudirect wewe kufanya kazi. Kwa upande mmoja au nyingine, hii kauli wewe uliichukuliaje?
Ina changamoto hiyo kauli, ina changamoto kubwa sana. Mara nyingi huwa inatokea kama mtakuwa mmepishana, kama mtakuwa mmekubaliana hauwezi kuiona kama hiyo ni tatizo. Kwa sababu kama nitakubali mimi nitalipwa asilimia 40, 50, 60, 70, na nikifanya kazi nalipwa hizo asilimia, vipi nitaona nanyonywa? Si kampuni inachukua kile nilichosema, mimi napata kile nilichostahili kupata. Nadhani maisha ya binadamu tumeumbwa kukosea na tuna mapungufu yetu pia vile vile tumeumbwa kusahau. Kwa hayo katika maisha ambayo tunaishi yapo ambayo yatakuwa yalitokea ndani yake. That's why tukaweza kuziona hizo tofauti zipo. Zaidi ya hapo sioni kama kuna sehemu ambapo kuna makosa.
Okay.
Yeah, kama mkataba wangu wa miaka 2 umefika, nimeomba jamani, naombeni nikubaliwe, nimekuwa sasa hivi nataka kwenda kupanga chumba changu niishi maisha yangu. Unahisi sijavuka kwenye protocol zozote tofauti za management ambayo naishi nao, watanikataza kutoka?
Hawezi.
Nadhani kuna ubinadamu upo hapo ndani yake kwa sababu hatujakamilika, that's why tunaona kuna yeah.
Misunderstandings zinakuwa nyingi. Okay, sawa. Na tukikuangalia sasa hivi tunakuona upo chini ya management. Na Kings Music kuna Alikiba, alafu tunamuona Kituga hapa kati. Kituga anatoa nyimbo nyingi sana tofauti na wasanii wengine ambao wako chini ya management ya Kings Music. Mkataba umekaaje kwamba kila baada ya mwaka mmoja unatoa ngoma tatu, ama mkataba hauhusiani na swala la ngoma, kwamba ni wewe na management yako, mimi bwana nataka nitoe ngoma hii hapa?
Tunachukulia sasa. Wewe umeniuliza mimi, ila mimi jibu nalipata kutoka kwako.
Yes.
Ili ili swali ulioniuliza wajue ili swali hata wewe unaweza kulijibu. Okay. Kwa nini Kituga anatoa ngoma nyingi? Mkataba unasemaje? Kwa mwaka atoe nyimbo 3 au kwa mwaka atoe nyimbo 1? Jibu linakuja hivi au swali linarudi kwako. Mimi na share na wewe, nafanya kazi na wewe. Mimi kwangu nataka kuona hela zinaingia. Naweza nikakwambia wewe ufanye kiwango gani cha kazi ili hela ziingie au zisiingie.
Hapana.
So unatakiwa ufanye tu kazi kwa kiwango chochote ili mimi kwangu kuvu. Hakuna kiwango cha kutoa nyimbo.
Okay.
Kuna kiwango cha kujua kwamba mwisho wa mwezi umetuingizia kiasi gani.
Okay.
Je, wewe unauza kiasi gani? Yeah.
Okay. Abdu anapata nafasi ya kukaa na bro kuhusiana na swala la kuendesha hii tasnia hii ya Kings Music, yani group lile la Kings, anapata nafasi ya kukaa, bro bwana, hapa tufanye hichi. Hapa tumuongeze huyu, tumtoe Tommy tumweke huyu.
Hiyo nafasi ipo kwa sababu mimi ni kiongozi Kings Music. After na Kings Music ni kampuni. Licha kwa kwamba ni lebo ya muziki, pia vile vile ni kampuni.
Ambayo inashirikiana, inahusiana na nini sasa hivi?
Inahusiana na mambo tofauti.
Tukiacha mziki, kuna vingine ambavyo Kings Music inasimamia.
Bado havijawa tayari kusema. Kwa hiyo nikizungumza hivyo na maana kuna mambo hatuamui mimi, yani siamui mimi wala amui hali. Tunaamua kama as team au as kampuni ambao mmekaa sasa hivi, tumekaa kikao, tunafikiria kwamba kitu gani tunafanya au nini tukiendelee.
Sawa. Nilisikia tetesi kuwa mwanamke ambaye amezaa na Mbosso sasa hivi aliwahi kuwa mkeo, lakini pia inasemekana kuna mwanamke ambaye unatembea naye au unatembea naye ni mwanamke ambaye aliwahi kuwa na Mbosso. Kwa namna moja au nyingine, mbona kama mmebadilishana hivi?
Sio kweli.
Sio kweli?
Sio kweli.
Kwa hakuna mahusiano ya wewe na huyu mwanamke ambaye inasemekana uko naye kwenye mahusiano.
Sio kweli, sio kweli. Mimi nilichoweza kuona kwenye mtandao na kumuona mwenyewe akizungumza, amezaa na aliyekuwa mke wangu. Basi sawa, yani fresh, bichi linaendelea, tunaishi. Maisha ya muziki ndio yalivyo bana. Kwa hiyo tunaishi nayo hivyo hivyo. Tena
Kwa hiyo Abdu hatembei na mtu ambaye aliwahi kutembea na Mbosso.
unajua ukitaka kuzungumza hivyo, mimi nimetangulia kwenye muziki. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana nimekumbana navyo na kuonana navyo. Sitaki kwenda mbele sana. Yaani ibaki tu tuishi maisha ya muziki, kizazi, awe mzazi ambaye anaweza kumlea mtoto vizuri, amweke kwenye maadili na anamtakia kila la heri.
Huyu mwanamke ambaye amezaa na Mbosso sio mwanamke ambaye umezaa naye mtoto wako yule.
Ni mwanamke ambaye alikuwa mke wangu.
Hujawahi kuzaa naye.
Sijawahi kuzaa naye.
Ila ulikuwa naye kwenye ndoa.
Ndio alikuwa mke wangu ambaye nilimuoa.
Ila kaka yako ile ndoa ambayo mlifunga pamoja, I remember. Yeye bado hajaacha mkewe. For the time ambao wewe unamwacha mkeo, kuzungumza bwana bro, mimi huyu naacha, unanipa ushauri gani?
Hivyo vitu viko viral sana, tusiviweke wazi kwa sababu sio wakati wake wa kuviweka wazi. Nadhani hata Tanzania tutaifanya iwe kidogo tofauti. Ila wajue tu yalokuwa.
Zile kauli za wasanii wengi wanashindwa kudumu kwenye ndoa zao, wewe kwako umeichukuliaje?
Bwana sikia, wewe umeolewa au umeoa au una boyfriend?
Nimeolewa.
Umeolewa? Take care. Ndoa changamoto sana.
Yaani ukija ukitaka kuolewa, mimi najua hujaolewa. Olewa na yule mtu ambaye unahisi huyu mimi ni mshikaji wangu, sio bwana tu. Ana hela ukahisi hela zake zinaweza kukufanya ukaishi. Ishi maisha ambayo unatakiwa kuishi. Huyu nataniana naye, nacheka naye, nafanya kila kitu. Namjua leo ana, namjua leo anacho. Namjua leo kakasirika, namjua leo kakasirika. Je, naweza nikamfanya hivyo kakasirika na naweza nikamfanya hivyo akafurahi? Usibugi. Chukua huu usia.
Katika nafasi ya kutaka kuoa au kuolewa, mmeambiwa angalia huyo mtu ambaye unataka kuolewa naye, sio bwana tu kwamba huyu na date naye niko naye kwenye mahusiano. Mliweke hilo akilini. Kutoka kwa Abdukiba anakwambia. Kwa hiyo tutegemee kumuona Abdukiba akiingia kwenye ndoa nyingine sasa hivi.
Very soon. Kama upepo.
Hivi ilikuchukua dakika ngapi kumsahau mwanamke ambaye ulikuwa naye kwenye ndoa?
Sijawahi kusahau mpaka leo nakumbuka.
Bado yuko kwenye akili yako. Means bado unampenda.
Sijawahi kuacha kumpenda.
Okay. Kwa hiyo hata ikitokea nafasi labda unatamani kumrudia inawezekana pia.
Yaani hakuna ambacho kinashindikana chini ya jua. Hata nikitoka hapa kuna interview nikienda unaweza kusikia nimemrudia.